Naitwa Charles Mpeka, ni askari uhifadhi katika Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Tupo katika maonyesho haya ya Tanga Trade ya 11 kwa maana ya kuwatangazia wananchi wote wa Tanzania, hasa wakazi wa Tanga, kuhusiana na maeneo yanayohusu hifadhi za taifa Tanzania pamoja na maeneo yote yaliyo chini ya hifadhi za taifa ikiwemo maeneo ya Malikale. Tuna maeneo matano ya Malikale na kwa ujumla tuna hifadhi pia 21 kwa sasa kwa Tanzania. Kwa sasa Tanzania tuna hifadhi 21 na tuna maeneo matano ya Malikale ambayo pia nayo yanasimamiwa na Hifadhi ya Taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA. Na maeneo yote ya hifadhi zote yana upekee. Kila hifadhi moja ina upekee na hifadhi nyingine. Na kwa kuzingatia hilo, tunawahamasisha Watanzania kuweza kutembelea hizo hifadhi na kuweza kujionea kila hifadhi na uzuri wake wa kipekee. Kwa mfano, ukiangalia kwa hifadhi kama Kilimanjaro inavutia zaidi ukiona ule mlima ulioko pale ambao ndio paa la Afrika, tunaweza kusema hivyo. Ukiangalia Serengeti inavutia kwa kuwepo na makundi makubwa ya wanyama, hasa uhamaji wa nyumbu ambao wanahama kila mwaka. Lakini pia kuna hifadhi zingine zinakuwa zinabeba wanyama ambao ni adimu zaidi kuonekana duniani. Kwa mfano hifadhi kama Udzungwa ina spishi za wanyama ambazo ni endemic, hazipatikani maeneo mengine ya dunia. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunapenda sana kuwaambia au kuwakaribisha wananchi wote wa Tanzania kuzitembelea hifadhi zetu ili waweze kuona, kujifunza vitu gani ambavyo vinaendeshwa au vinafanyika ndani ya hifadhi za taifa Tanzania. Ninachoweza kukisema ni kwamba ni kweli filamu yake imechochea kwa kiwango kikubwa sana ukuaji wa utalii, hasa kwa miaka hii ambayo amekuwepo kupitia ile filamu yake ya Royal Tour. Lakini sisi tunachopenda pia kumshukuru ni kwamba pamoja na kuna ongezeko kubwa la watalii ambao wamekuja, tunaendelea pia kuendelea kupokea na kutegemea zaidi idadi kubwa ya watalii kutokana na muonekano wa ile filamu ilivyokuwa. Kwa hiyo tunatarajia pia sasa hivi season zimeshaanza za watalii na watalii wengi sasa hivi wameshaanza kumiminika kwenye maeneo ya hifadhi, na idadi yao tunategemea itakuwa kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa msimu wa mwaka jana ambao tunaumalizia sasa hivi. Idadi ya watalii ni idadi kubwa ya watalii ambao wanatembelea hifadhi zetu ni watalii wa nje. Lakini kwa sasa hivi tunahamasisha sana watalii wa ndani ili nao waweze kutembea na kuweza kuona kwamba kwenye hifadhi zetu nini ambacho tunachokifanya. Kwa sababu wasipoenda maeneo ya kutalii wakajionea kitu gani ambacho kipo kwenye maeneo ya utalii, ni vigumu sana kuwaambia kwamba kuna maeneo yapo yanatakiwa yatunzwe. Tunaanza kutunza maeneo halafu kinafuata tunaenda kutalii kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuhamasisha kama tunavyofanya kwenye maonesho haya ya Tanga, kuruhusu watu waweze kwenda kutembelea kwenye maeneo ya hifadhi ambayo ziko karibu na maeneo yao. Uzuri ni kwamba katika maeneo yote ya hifadhi, katika karibu kila mkoa una maeneo ya hifadhi ambayo zipo maeneo ya karibu. Kwa mfano kama hapa Tanga kuna eneo la hifadhi ya Mkomazi, kuna eneo la hifadhi ya Saadani ambayo ni karibu na hapa. Kwa hiyo tunaanza na hifadhi ambazo zipo karibu na baadaye tunaenda kwa hifadhi ambazo zinakuwa ziko mbali kidogo na sisi. Lakini kwa kuungana kwa pamoja, kwa maana ya kwamba kutengeneza makundi ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia kufanya utalii, hasa utalii wa ndani. Utalii wa ndani ni rahisi, kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi kwenye kutembelea hifadhi zetu. Wakishaungana kwenye makundi ni rahisi kutafuta gari kama hawana gari, lakini pia ni rahisi kwa wao kuweza kutembea maeneo mengi zaidi. Na sasa hivi imekuwa ni mwamko mkubwa baada ya kuona kumbe linawezekana, kuona makundi makundi makubwa makubwa ya wageni ambao ni wa ndani wanakuja kwa pamoja. Kwa mfano, kipindi cha sherehe kama zile za siku ya wanawake, wanapotembea kwa makundi makubwa makubwa, kunaonesha kwamba watu wanahamasika na wanaona kabisa kwamba inawezekana tukafanya utalii kwa kiwango kikubwa tukiwa kwa pamoja, badala ya kufanya mtu mmoja mmoja, ambapo inamlazimu pia kutafuta labda pengine gari peke yake, gharama zinakuwa zinaongezeka. Lakini hifadhi nyingi kwa kiingilio cha hifadhini ni 5,900.
Wakati zingine zikiwa ni kama 11,800 ambapo mtalii anaweza kuingia ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tuwakaribishe tu wa Tanzania kupitia maonesho haya ya Tanga waweze kuja hapa kwenye banda letu pia kujifunza, kuona kwamba namna gani tunafanya shughuli zetu. Alafu hatua ya pili pia waichukue kwa kwenda kutembelea haya maeneo ambayo kila siku tunakuwa tunayazungumzia. Ni fahari sana kutembelea maeneo haya yaliyohifadhiwa, kwa kuwa ni sehemu pekee ambapo watu wanaweza wakajifunza, lakini pia ni sehemu pekee ambapo watu wanaweza wakaenda kupumzisha akili. Kwa hiyo
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.